Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini mtu hufikia hatua ya kujaribu kujiua au kujiua?
Wanaongoza kwa fikra ni wanawake na wanaongoza kwa kujaribu kujiua ni wanawake, lakini wanaongoza kwa kujiua ni wanaume.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hujiua, huku kila mwaka vikirekodiwa zaidi ya vifo 700,000 duniani ambavyo hutokana na matukio ya watu kujitoa uhai. Takwimu hizo zinaonyesha vitendo vya kujiua hufanywa zaidi na vijana wadogo wenye umri kati ya miaka 15 hadi 29, ikitajwa kuwa ni sababu ya tatu inayosababisha vifo kwa vijana wa rika hilo.
Ni kundi lika ambalo liko kwenye hatari zaidi. Ukumbuke tunao kijana mwenye ndoto anazozipambania ndoto zake. Anawaza sasa awe na gari, anawaza huu awe na nyumba kali, anawaza awe na familia ndani ya muda mfupi tu. Hivi vitu vyote anavitamani yeye, na ndo ukiangalia vinawapeleka vijana kwenye hatari zaidi ya kujihusisha kwenye tabia ambazo tunasema ni tabia hatarishi, risky behaviors, kwa sababu ya hili rika lao. Kwa hiyo kwa sababu ya kujiweka kwenye hatari zaidi, wanakumbwa na changamoto nyingi sana. Kijana huyu anaanza mahusiano miaka 15, hajawahi kupenda sehemu, amependa 100. Ukikuta pale ameumizwa vibaya mno. Akishaumizwa anashindwa kuhimili yale maumivu, anaona maisha yake yanatosha. Yes, kwa sababu tu ya mpenzi mmoja anaamua. Ndio maana kuna visa vingi vya kujiua kisa wivu wa mapenzi, kujiua kisa sijui mapenzi, ni kwa sababu hiyo. Lakini kijana huyu kama nilivyosema, anapambania awe na maisha mazuri ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo maana yake anajiweka kwenye riski ya kwenda kufanya vitu ambavyo vinamhatarisha zaidi. Kujiweka kwenye tabia ambazo ni hatarishi, maana yake umekaribisha changamoto kubwa vile vile, kwa sababu changamoto zina ukubwa wake unaendana pamoja na ukubwa wa ndoto ulionayo, ukubwa wa matarajio ulionayo. Kwa hiyo mazingira yote yanamuweka kijana huko. Ndio maana utakuta hata ulevi kupindukia ni wao, changamoto za afya ya akili ni wao, kujiua ni wao, risky behaviors ambao ni tabia hatarishi ni wao, kwa sababu ndio kundi ambalo wanapambana sana. Na bahati mbaya kabisa ni vijana ambao tunataka tuwe na mafanikio ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ukikumbwa na changamoto kubwa unashindwa kuhimili, inakuchukua kwa sababu hujajiandaa.
Kutokana na ukubwa na uzito wa changamoto hii, kila Septemba 10 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya kuzuia kujiua. Siku hii hutumika kujadili hatua za haraka zinazoweza kuchukuliwa ili kunusuru maisha ya watu dhidi ya vitendo vya kujitoa uhai. Kitendo chochote kabla ya kufanyika huanza na fikra. Si rahisi kwa mtu kufikiria uamuzi wa kutoa uhai wake bila kupitia katika fikra za kutaka kufanya hivyo. Wanasaikolojia wanasema kwamba baadhi ya wanaofanya matukio hayo huamini kuwa hakuna anayeweza kuelewa madhila ya yale wanayopitia.
Wale tunaomzunguka ndo tunaweza kunotice kwamba mbona ameanza kuwa mkimya, alikuwa sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo utaanza kuona anakuwa mkimya kabisa, very silent. Wakati mwingine utaanza kuona anajinyanyapaa, anajitenga. Tulikuwa tumemzoea ni mtu wa kujumuika na jamii, lakini siku hizi vitu havimuhusu. Ni sherehe, ni harusi, ni misiba, ni vitu vya kifamilia, kazini, kila kitu unaona hajioni kama yeye ni sehemu ya ile jamii tena. Anaanza kujitenga. Maana yake kichwani mwake kuna kitu kinamwambia wewe hawa si wenzako. Lakini pili, anajiona kama yeye sasa yuko tofauti na wale wengine. Kwa maana ya kwamba kuna wakati anaona yani hawa wote bora zaidi yangu, hawa wote thamani yao ni kubwa, na ndio maana hawapitii hili, hawapitii hili, hawapitii hili. Kwa anajiona kwamba yeye ndo peke yake ambaye anapitia magumu, ndo yeye peke yake ambayo dunia imemtelekeza, yuko kwenye dunia ambaye hakuna mtu anamuelewa na hakuna mtu ambaye yuko tayari kumsaidia. Lakini kingine ambacho unaweza katuonyesha kwamba huyu mtu sasa hayuko salama, utaanza kumuona anaanza kufanya utafiti wa vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kuondoa uhai wa mtu kirahisi rahisi. Kwa hiyo ataanza kukusanya kusanya kama ni sumu fulani hivi, anaangalia sumu gani kali, Ataanza kukusanya kusanya kama ni silaha, ni visu au kama ana bastola ataanza kuiweka pembeni. Ataanza kufanya utafiti wa miti gani ni mirefu hivi na hakuna watu. Ataanza kuangalia majengo gani ni marefu. Lakini wengine wanajikataa, yani anaanza kutojipenda, hajithamini tena, hajijali. Tuko tunamuona anakuja kila siku amechomekea, amenyoosha, amependeza na nini, lakini unaanza kumuona hajijali tena. Nywele ziko rafu, amekuja amepauka, nguo ni chafu, hajali, kiatu kina vumbi. Yani sio yule mtu ambaye alikuwa akijipenda ambao tunamjua. Lakini utaanza kuona pia wakati mwingine huyu mtu anaanza kugawa vile vitu ambavyo kwake vilikuwa vya thamani. Alikuwa na gari lake zuri, sasa anaanza kuligawa. Vile vitu vyake kabisa vya karibu ambavyo vilikuwa vya thamani, anaanza kuvigawa, kuvirithisha. Anagawa hiki, anagawa hiki, mpaka mnashangaa, huyu hichi kitu alikuwa hataki mtu aguse, inakuwaje saizi anakigawa? Maana yake ni kwamba anajiandaa, unajua huyu anajiandaa kuondoka. Wengine wafikia hatua kuanza kuzungumza. Uko naye analeta tu story hazieleweki. Hivi kwa mfano usiku nikiwa sipo hivi nitaishije? Kwa ukishaanza kuona hizo story, maana yake anajaribu kwenye kichwa chake kufikiria, kuimagine hivi siku asipokuwepo, nyie ambao mnamtegemea mtamchukuliaje au mtaishije? Wengine utaona anaanza kuwa mlevi kupindukia, si kawaida. Anaanza kuwa mlevi kupindukia, anaanza kujiengage kwenye vitu ambavyo, tabia ambavyo ni hatarishi, tunasema risk behaviors. Anaendesha kwa kasi, kwa spidi kubwa, ni mlevi kupindukia, kwenye ugomvi ugomvi yupo, yani kwa sababu ni mtu ambaye tena hajali chochote. Kwa hiyo watu wakishafikia hatua hiyo, tunasema sasa huyu kwa tabia zake, basi mkimuobserve au mkimuona na hizi tabia, mjue huyu kuna kitu anakikusudia kukifanya.
Changamoto ya afya ya akili imekuwa ikitajwa sana kama chanzo cha baadhi ya watu kufikiria kujidhuru au kuwadhuru watu wengine, ikielezwa kuwa pia uwezo wa kuhimili changamoto unatofautiana, wengine wakiweza kusimama imara wapatapo dhoruba za maisha, huku wengine wakiona maisha hayana tena maana.
Swala la afya ya akili ni swala pana, kwa sababu linaanza kuanzia mtu akiwa mimba, akiwa tumboni, ndo kujengeka kwa afya ya akili kunaanza. Uimara wa hisia za mtu, uimara wa mifumo ya afya ya mtu inaanza akiwa tumboni kwa mama yake. Na ndio maana tunasema mama mjamzito asipewe changamoto, atunzwe, alindwe na kila mtu, kwa sababu kuna sumu mama akianza kuzitoa za stress huwa zinaanza kumwathiri mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo mtoto anazaliwa tayari ana uhatarishi wa kuugua akili. Kuna magonjwa kama sonona, magonjwa ya wasiwasi. Mtoto anakuwa tayari ameshaanza kupata viashiria au ameshaanza kupata uhatarishi wa kupata akiwa mimba. Kwa hiyo ni swala la muda mrefu. Sasa kwa nini linahusishwa na kujiua? Ni kwamba kujiua ni dalili au ni matokeo ya ugonjwa wa akili. Kujiua au kujaribu kujiua au kufikiria kujiua ni dalili za magonjwa ya akili. Maana yake hili jambo liko moja kwa moja kwenye magonjwa ya akili, linahusishwa moja kwa moja kwa sababu ni dalili. Kama mtu anavyoumwa kifua, tunasema huu ni ugonjwa wa moyo, kifua kinabana, anakosa pumzi, tunasema ni ugonjwa wa moyo au ni ugonjwa wa mapafu. Sisi tukiona mtu anafikiria kujiua, na sisi tunasema hii ni dalili ya ugonjwa wa akili fulani. Kwa hiyo ni moja kwa moja, huwezi kutenganisha kujiua na magonjwa ya akili kwa sababu ni dalili ya magonjwa ya akili, hasa hasa magonjwa ya sonona.
Ni jambo linaloshtua sana, linalowaacha wanajamii vinywa wazi na kuleta simanzi na majonzi yasiyomithilika kwa ndugu, jamii na marafiki, kwani mara nyingi si rahisi kumhisi mtu anayefikiria kujitoa uhai wake.
Nikurudishe miaka ya nyuma. Miaka hiyo kulikuwa na watu tuko karibu karibu sana, tulikuwa tukiwa na mapenzi yale ya kujaliana, ilikuwa ujamaa upo, kusikilizana shida na kusaidiana, kupeana mawazo, ushauri. Lakini kwa miaka hii sasa hivi hilo jambo halipo, ubinafsi uko mbele zaidi. Kwa hiyo mpaka mtu kufikia maamuzi ya kujiua ama kuua au maamuzi mengine magumu yoyote yale, Ni sababu ule ukaribu tena haupo, ni kwamba mtu anakosa ni wapi nipeleke ili nani jambo langu nikapate ushauri, kwamba na labda itakuwa labda ni kwa ajili ya aibu au ni kwa ajili ya ule ugumu kwamba sasa nikimuuliza Juma ili jambo langu anashindwa na kunisaidia kwa jinsi anavyoonekana Juma yukoje koje, maisha yako yakoje, mfumo wako wa maisha na tabia yako pia ikoje. Lakini kwa hivi leo hivi ni vigumu mtu kwenda mahali kwa ajili ya kutafuta mshauri juu ya nani ya jambo lake. Kwa hiyo hii inapelekea mtu kuwa na msongo wa mawazo.
Ni kweli jirani yangu Toangoma kule, Toangoma stendi kwa chini kidogo, tulikuja kusikia habari kama yeye amejiua, lakini ilikuwa ni banda lake tayari limeisha, akatoka Mwananyamala nyumbani kwake amekuja kujenga, then alikwenda kunywa pombe, bila shaka alikuwa na msongo wa mawazo. Ndani ya siku 3 tukaja tukakuta mtu amejinyonga. Kwa hiyo tulifadhaika, tulihuzunika na hatukupata ufumbuzi, kwa sababu mpaka simu alipiga mke wake kutoka Mwananyamala kusema anaomba msaada. Kweli watu wanafika pale wanakuta nzi zinatoka na nini, mtu ameshajiua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya msongo wa mawazo, na Mungu atuepushie.
Mimi nishawahi kushuhudia kwetu huko, nimeshawahi kushuhudia kipindi kile Bwana Magufuli amesema rudini shamba mkalime. Sasa kuna jamaa alirudi akaenda akalima shamba lake kule, ndugu zake baada ya kuanza kula tu ndugu zake wakanyang'anya, wakamwambia wewe umelima poli la babu. Akanyang'anywa. Alivyonyang'anywa huku ametoka, mali zimeshavurugika, na kule alikoenda kule alimtengeneza mali miaka 4 vimvurugika. Alivyoona vile hana kwa kwenda akajinyonga. Linigusa sana, yani niliuma sana kiasi, niliwaangalia sana wale waliokanyang'anya shamba kwa nia, kwa roho, yani kwamba kusema kwamba wale wana roho mbaya sana, wamemfanyisha mtu ajinyonge kwa kukata tamaa ya maisha, kutokana na kila anachojaribu kukifanya kinaporomoka kama hivyo.
Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2023 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, idadi ya watu wanaojiua nchini imeongezeka hadi kufikia watu 57 kutoka watu 35 ndani ya mwaka mmoja, ikiwa ni ongezeko la matukio 22 ukilinganisha na matukio yaliyorekodiwa mnamo mwaka 2022. Vyanzo mbalimbali vimebainisha kuwa wanaume hasa vijana ndio wanaoongoza kujiua kuliko wanawake.
Na cha ajabu sana ni kwamba wanaoongoza kwa fikra za kujiua ni wanawake. Wanaongoza kwa fikra ni wanawake, na wanaongoza kwa kujaribu kujiua ni wanawake, lakini wanaongoza kwa kujiua ni wanaume. Yaani vifo vingi vya kujiua ni vya wanaume kuliko vya wanawake, wakati wanawake wao wanaongoza kwa fikra za kujiua na attempt, kwa maana majaribio ya kujiua ni mengi. Kwa nini inakuwa hivyo? Tukumbuke kwamba wanawake ni watu wa kufunguka, watu wa kuzungumza. Wanaume tulipokulia na ambako bado tupo, tamaduni zetu zimetutengeneza kwamba bana, mwanaume hutakiwi kulialia bana. Mwanaume unatakiwa uwe na kifua. Mwanaume beba vitu. Kwa hiyo sasa hiyo mwanaume beba vitu, mwanaume kuwa na kifua, wewe kuwa mwanaume mbona unakuwa kama wa kike? Kwa hiyo ukieleza hisia zako unakuwa kama wa kike. Ukilalamika kuhusu kuumizwa unaonekana mbona una kifua. Ukiongea ongea sana unaonekana una gubu. Kwa hiyo hivyo vyote vimetengeneza kwenye umbo fulani hivi la okay sawa. Kumbe ya mazingira si salama sana kwangu mimi kuzungumza, hayaniruhusu kuzungumza. Kwa hiyo hatuzungumzi kuhusu hisia zetu zinazotuumiza. Na hiyo ndo namba moja inayosababisha sisi si tu kujiua, bali tunaongoza kwa magonjwa na changamoto za afya ya akili, na mwisho wa siku tunajikuta tunajiua sana. Tafiti zinaonyesha wanaume tunaongoza kujiua kuliko wanawake zaidi ya mara 2, 3 mpaka 5. Na kwa hivyo kutupelekea kuwa na vifo vingi sana vya kujiua kuliko wanawake, wakati wanawake kimsingi ndio walitakiwa wanajiua sana kwa sababu wanaongoza kwa fikra na majaribio. Kwa nini wao sasa majaribio yao hayafikii mwisho? Kwa sababu wanaongoza kwa kujaribu, tutegemea basi vifo viwe vingi, sasa wanajaribu sana. Lakini hii ndio tofauti sasa mwanamke na mwanaume. Mwanamke anaweza akakwambia mimi nitajiua, lakini amelizungumza Kwa hasira, mtajiua sasa au utonikuta, akaondoka. Ni hisia. Kumbuka ya saikolojia inaniambia kwamba mwanamke anaongozwa na hisia, mwanaume anaongozwa na reasoning, logic. Kwa sasa mwanamke anapokuwa amekumbwa na hasira au ana hisia fulani zilizoumia, zile hisia zinatoka na maneno. Ndio maana silaha ya mwanamke ni mdomo, silaha ya mwanaume ni masculine, ni nguvu physical. Ndio maana wanaume pia wanaongoza kwa kusababisha ukatili wa kimwili. Kwa sasa, kwa sababu mwanamke silaha yake ni mdomo na uongea kwa sababu ya hisia, huzungumza out of hisia, hasira. Lakini huwa anakuwa hamaanishi, kisha tulia tu, anaachana na ile fikra. Mwanaume halopoki, akisema kitu ameshakifikiria, ameakilizwa, amekifikiria, amefikia hatua, akapiga mahesabu, akaona sasa hapa maisha yalikonifikisha, sidhani kama hii dunia inanihitaji zaidi. Akishafikia fikra hiyo, mwanaume umtoi hapo, na sasa inakuwa ni yake.
Upweke, migogoro ya kifamilia, mahusiano ya kimapenzi, hali ngumu ya kiuchumi na magonjwa sugu yasiyotibika ni baadhi ya mambo yanayotajwa sana kuwa chanzo cha watu kujidhuru. Aina ya makuzi na mambo ambayo mtu amepitia angali akiwa mdogo, kama vile unyanyasaji wa kijinsia, yanaweza kuwa na msukumo mkubwa kwenye suala hili.
Single parenting, mzazi mmoja, malezi ya mzazi mmoja amekuwa ni mengi sana. Watoto wale wa yes yes kila kitu wamekuwa ndo wengi sana, lakini hawa watoto wamelelewa na wazazi hao hao ambao nao walikuwa kama hao watoto. Umekulia kwenye familia ambayo haina baba, hakuna mtu alikufundisha kuwa baba, haukuwa naye wa mfano, wala uangalizie basi ukopi na kupesti kwa huyu upeleke kwako, haukuwa na huyo mtu. Umekulia kwenye jamii ambayo ni baba mama alikuwa na upande mmoja wa kumpa mtoto na baba. Maana tunasema malezi ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kina vitu viwili vikubwa ambavyo vyote lazima viende sawa, kwamba ili mtoto aweze kukamilika lazima kuwe na package ya baba ambayo hakuna mwingine yote anaweza kuaccomplish ile package, lakini lazima kuwe na package ya mama ambayo mama akimiss hakuna mtu mwingine akuja kukamilisha ile package. Kwa malezi ni kama package moja hivi yenye sarafu ndani yake, yani kuna huu upande na huu upande ambao vyote lazima zikamilishe kumtengeneza mtoto aliyekamilika. Ambao sasa tunayo changamoto sasa hivi, wazazi, baba anamlea mtoto peke yake, mama anamlea mtoto peke yake, wamekuwa ni wengi sana, na most of them they are very proud. Yani mimi kuzaa mtoto wangu nimlee na nini, nitaangalia maisha yangu safi, si ataenda shule, atakula na kulala. We think kwamba hayo ndio maisha sahihi, na ndio maana watoto wengi wamekuwa very soft kiasi cha kwamba magumu yakiwakuta tu ananyoya, anakuwa mpole, anaona hakuna njia, hakuna suluhu. Mwisho wa siku ni kufikiria vinginevyo, ambao ndo wazazi ambao wanatengeneza msingi. Nimalizie tu kwa kusema kwamba kwenye malezi mtoto anamuona mzazi kama role model, kama mtu wa kujifunza kwake. Kwa hiyo unachokifanya ndicho mtoto anachokiona. Usitaki mtoto aombe msamaha wakati hajawahi kuona wewe ukiomba msamaha baada ya kukosea. Maana yake unamtengenezea kwamba wewe ukikosea, wewe tafuta mtu wa kumsingizia tu, usikubali kosa. Ndio kitu ambacho ameweza kukiona.
Tujikite kwenye kulea watoto vizuri, cha kwanza, kwa sababu miongoni mwa sababu za watu kujiua ni kushindwa kuhimili hisia, na kushindwa kuhimili hisia kunatokana na uthabiti mdogo. Kwa Kiingereza tunasema resilience ndogo ya kukabiliana na changamoto zilizoko duniani. Tuwafundishe watoto sana, tutumie muda wetu kufundisha watoto kwamba kukosa ni sawa, kupata ni sawa, kuumwa ni sawa, kutokuumwa ni sawa. Waweze kukabiliana na changamoto kwa namna sahihi, wasikwame. Yani mtu asipate tu tatizo akaona hapa ndio mwisho wa maisha. Hilo hatuwezi kufundisha sana huku. Mtu akishakuwa mtu mzima inafundishika kwa shida sana, lakini tukianza kuwekeza kwenye malezi ambayo ni shirikishi, malezi ambayo mzazi yupo, malezi ambayo mtoto ni mwanafunzi, baba ni mwalimu, baba ni mwanafunzi, mtoto ni mwalimu, mna uwezo wa kufundishana na kumuinua mtoto mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Anakuwa ni mtu mzima mwenye resources za kutosha, mwenye uthabiti wa kutosha, wa asiyetikiswa na mambo mepesi.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na jeshi la polisi hapa nchini katika kipindi cha mwaka 2016 hadi mwaka 2019, watu 666 walijiua kwa kunywa sumu, kujinyonga, kujichoma visu ama kujipiga risasi. Kwa mujibu wa tafiti za shirika la afya duniani WHO, linaonyesha kuwa asilimia 73 ya watu waliokufa kwa kujiua mwaka 2021 walitoka katika nchi zenye uchumi wa chini na nchi zenye uchumi wa kati.
Nipeleke ombi kwa serikali. Sisi ambao tuko kwenye taasisi tasnia hii tunaamini kujiua si kwa taratibu ya sheria zetu, kujiua ni kosa la jinai. Kuna haja ya kubadilisha hilo. Kujiua si kosa. Kujiua ni mental condition, yani Kiswahili chake tuseme ni hali au changamoto ya afya ya akili ambayo mtu anapitia. Sasa mimi tujiulize, hivi mtu kweli anaumwa, yuko mahututi, wewe unampeleka mahakamani kwa sababu ya yeye kuumwa? It's very unreasonable. Kwa nadhani kuna haja ya kubadilisha hiyo kwanza. Lakini pili, tutengeneze mazingira ambayo kuzungumzia kujiua si mwiko, kiwe ni kitu cha kawaida. Yaani mimi nikija kwako nahisi fikra fikra za kujiua, nikwambia sasa, unajua da Tobias, yaani nahisi kama kuna kitu kinaniambia nikatise uhai wangu. Kwa sababu kama tunaweza kuzungumzia kuhusu kujiua, huenda tunaweza tukaokoa vizazi vingi sana vya watu kujiua na wasijiue. Kwa sababu nikija kwako natafuta namna ya kujiua, huenda utani challenge kwa mawazo tofauti na mimi nitakuwa nimekosa sababu ya kujiua tena. Lakini cha mwisho kabisa, changamoto za afya ya akili ziko kila sehemu. Bado nazidi kupeleka ombi langu kwa serikali na wizara zinazohusika kuona kuna haja ya kuwaweka wataalamu wanasaikolojia na wanasihi katika maeneo mbalimbali ya vitengo au taasisi wanazofanya kazi. Hatuko salama. Tuna changamoto zetu nyingi na mazingira tunayofanya kazi hatupi hata nafasi ya kuzungumza.
Watu watunze afya zao za akili. Namna ya kutunza afya ya akili, miongoni mwa vitu ni kuepuka matumizi ya vilevi, kwa mfano pombe, bangi na vilevi vinginevyo ambavyo vina uwezo wa kuathiri afya ya akili ya mtu, vikakupelekea kupata msongo, kupelekea magonjwa ya kuchanganyikiwa, kupelekea kupata maruerue kichwani. Tuepuke matumizi ya vilevi ili tuweze kutunza afya zetu za akili. Lakini tuwe tunaweka malengo yanayofikika, tunasema realistic goals. Kuna watu wanapata msongo wa mawazo mpaka kupata magonjwa ya akili kwa kuwa na ndoto zisizofikika. Kwa hiyo tuishi kwa kuweka malengo yanayofikika ili tusiwe tunakosa usingizi, tusiwe tunapata msongo wa mawazo kiasi kwamba tukaishia kuwa nini, wagonjwa wa akili. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kubadilisha mitazamo kuhusu kujiua, na kila mtu ana wajibu wa kufanya ili kusaidia jamii. Swala ni kwamba ukiona mtu amejaribu kujiua au mtu anazungumzia kujiua au alishajaribu kujiua, huyu ni mnufaika wa moja kwa moja na huduma za afya ya akili, za kisaikolojia, za daktari wa afya ya akili, za afisa ustawi wa jamii hivyo. Na kwa hiyo ni mtu kabisa ambaye unatakiwa kumshauri na kumsindikiza kuona na mtaalamu wa afya ya akili.
Siku ya kimataifa ya kuzuia kujiua ilianzishwa mwaka 2003 kwa lengo la kuongeza uelewa na uwazi miongoni mwa watu kuhusiana na vitendo vya kujiua, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa salama na kufurahia maisha yake bila kufikiria kujitoa uhai wake.